Anatusimulia mama wetu Safiya binti Huyai radhiyallahu anha, anatusimulia anasema, siku moja alipata shauku ya kwenda kumuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, Mtume akiwa katika itikafu, na ilikuwa taban ni muda wa usiku tena, usiku umeshaanza kuingia, lakini yeye kama mke akapata hamu ya kwenda kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Safiya binti Huyai, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda mpaka msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kutokana na tabia aliyojengwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bilmu'minina raufun rahim, bilmu'minina rauf rahim, alikuwa ni mwingi wa huruma na alikuwa mpole Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali alikuwa ni mpole zaidi kwenye familia yake, wake zake, alikuwa anaishi nao kwa upole kweli kweli. Kama ni wewe ama ni mimi, pengine uko katika ibada ya itikafu, anakuja mke wako kukwambia tu anataka nimekumisi mume wangu nataka nikuone tu, ungemfurumusha na ngumi. Lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kutembelewa na mke wake, akamkaribisha vizuri, akakaa naye pembeni, wakazungumza kama mume na mke. Walipomaliza kuzungumza walioyazungumza, tayari mama yetu Safiya binti Huyai akaanza safari ya kurejea. Angalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndio kipenzi aliyekuwa anajua na maana ya mapenzi, namna ya kuishi na wanawake. Wanawake wanahitaji masomo ya kuishi nao, sio kujifanya una kiburi kikubwa utafeli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mke wake anataka kuondoka, akasema hapana, usiondoke peke yako, wajua usiku huu mimi wacha nikusindikize. Ndio niko kwenye ibada, lakini wewe lazima nikusindikize bwana mke wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka na mama Safia akiwa anamsindikiza, anakwenda naye, kamsindikiza mpaka mbele. Kukatokea wanaume wawili katika watu wa Madina, wakatokea. Walipotokea wakamuona nani yule? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuko na nani? Yuko na mwanamke. Usiku huu, na zama hizo hakuna umeme, hakuna nini, yani vijitaa vidogodogo tu. Kwa hiyo nani ni mtume yuko na mwanamke? Wakakaza mwendo, wakakaza mwendo, tusije tukaambiwa tufuatilie mambo. Ni mtume yule. Yuko na nani? Yuko na mwanamke. Ni nani? Hataki kujua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaona, akaambia ala rislikuma, jamani, hebu taratibuni, msiende mbio, taratibu. Mtume akashtuka, akaona hawa wasije wakadhania mengine bure. Hebu subirini, subirini, msiende mbio. Innaha Safiyatu binti Huyai, huyu niliye naye ni mke wangu Safia binti Huyai. Mtume akalibainisha wazi, jamani, huyu niliye naye ni mke wangu Safia binti Huyai. Wale watu wawili masahaba waliposikia vile wakasema, subhanallah, Mtume, sisi hatuko kabisa huko unakokwenda wewe, hatujadhania lolote Mtume, sisi tumechangamka tu mwendo, tumesema tumpishe Mtume na maongezi yake, lakini hatujadhania chochote. Na kweli hawa ni masahaba, hawezi kumdhania chochote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hawakutaka kutembea na Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na mwanamke ama yuko na mke wake, alafu watembee naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Mimi nimeyasema haya kwa sababu shetani anapita kwa mwanadamu katika mishipa ya damu. Nimeogopa asije akaingiza an yulqiya fi qulubikuma sharran, asije akaingiza katika nyoyo zenu shari. Mweza mkaondoka hapa hamjadhania chochote, lakini ukifika nyumbani ukikaa tu kitandani ukasema, yule alikuwa ni mtume wajua. Ehe, ni mtume. Yule mwingine alikuwa nani? Mbona lile vazi kama ilikuwa yaani, akaanza kukushawishi shetani, akakujaza maneno, akakujaza maneno mpaka ukaanza kupata wasiwasi. Tabani mimi nimewaweka wazi hivi kwa sababu shetani asije akawachezea. Angalia, Mtume kamuonea huruma mke wake, bali akawaonea huruma wale maswahaba wasije wakaingia kwenye mambo ya dhana, mambo yasiyokuwa na maana, wakaja wakajibebea mzigo wa madhambi. Huyu ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Sisi leo hii tunaishije na familia zetu? Leo hii sisi tunawatoaje wenzetu katika matatizo? Bali sisi tumekuwa ni namba moja kuwatengenezea, kuwaingiza katika matatizo, kwenye tuhuma, kwenye nini.
Mtume aliposhtuka tu akaona nilitangaza waziwazi hili hawa wasije wakachezewa na shetani.